Malezi ya sasa hivi ni tofauti, lakini ile kuwa responsible, kufanya kazi. Paulo alisema nayaweza mambo yote, mambo yote anayaweza katika yeye atiaye nguvu. Anaweza, lakini siku hizi vijana wengine hawawezi baadhi ya mambo. Hawezi kufua. Sasa hivi kuna dry cleaner. Yaani vitu vile soft, vijana wa mikono ni laini. Wamelelewa kimayai, wanapendwa. Wazazi wanasema kwamba mimi sitaki mwanangu, niliteseka sana, sitaki mwanangu ateseke. Wewe mzazi umeteseka, sasa hivi umeajiriwa na serikali, serikali inakupenda. Wewe ndio jembe pale serikalini kutokana na changamoto ulizopitia. Lakini hutaki mwanao apite kwenye changamoto. Mwanao ni mnene, yani unamuona mtoto darasa la 5, la 7, yani kiuno ni kama kiuno anavaa 43, darasa la 3. Mtu ni mnene anatembea, unasema ni mstaafu, ametoka kuchukua pension. Ndio malezi. Watoto wanachagua tu kitu cha kula, wao ndio wapanga ratiba. Yaani watoto wameiba madaraka ya wazazi, wanapanga ratiba ya chakula. Junior, what are you going to eat today? Today we are going to eat chips. Chips. Sasa today is a makande day. Hakuna makande. Mommy, I'm not going to eat makande, please. Junior anapikiwa chips zake hapo anakula. Mdomo umechafuka mafuta paka kwenye masikio. Ukiangalia hivi kitambi huku. Anavaa makoti kama ya watu wazima. Suruali ya Junior, wewe una uwezo wa kushona hapo za kwako mbili. Ndio watoto tunawapenda eti. Mwanangu Junior. Kila kitu kipo. Yaani saa zote ni kama mashine. Akitoka anaenda kuchukua biskuti. Akitoka anachukua hivi. Wanakula kula ovyo. Watoto sasa hivi wanapata hypertension, visukari, unajiuliza vinatoka wapi? Sikisa wanangu niliteseka sana, sitaki, nataka wanangu wa enjoy. Wa enjoy wapi? Unawaua. Kula ovyo bila utaratibu ni kujiua. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo malezi ya sasa hivi yana changamoto sana. Na huyu unayemlea hivi ni mke wa mtu wa baadaye au mume wa mtu wa baadaye.